Sasa mzigo unaanzia maeneo ya chuoni ambapo tunakutana na huyu mrembo anaitwa Stephanie. Anaangalia zake matokeo ya mtihani. Oh, nimefeli tena, kwa nini lakini? Kila siku ni kufeli tu, sijui hata sababu ni nini. Alikuwa analalamika sana, na kidogo anaingia shoga yake anaitwa Jane. Shida nini wewe? Hebu tulia kwanza. Ni Mr. Ade amenifalisha tena kwa mara ya pili, na sijui hata kwa nini. Mbona nimefanya kila kitu, assignment zote, ila kwa nini nimefeli? Kila siku ni mimi tu wa kufeli. Jane akamshauri shoga yake atulize akili kwanza, alafu aende akazungumze vizuri na Mr. Ade, labda kuna makosa sehemu tu. Atulie, atulize pressure, aende akamfesi teacher. Karibu kutazama huu mzigo wa kuitwa Campus Love. Ikusii tu usisahau kulike, kucomment na kushare, lakini kusubscribe na utani on notification ili uweze kupata taarifa ya movie mpya kila siku. Ni bambe, ni kubambe zaidi. Mimi ni Majis Junior, twende sawa. Basi bidada akavimba hadi ofisini kwa Mr. Ade. Sa, nimekuja tuzungumze kuhusu matokeo yangu. Yana shida gani? Sa, nimefanya assignment zote, testi na kila kitu, ila sijui kwa nini naendelea kufeli tu. Umefeli kwa sababu grade zako ziko chini sana. Lakini sasa nimeandika sana kwenye ule mtihani, natakiwa kufaulu. Kwa hiyo unahoji maamuzi yao, sio? Hapana, ila nataka uniambie tu namna ya kufanya vitu kwa usahihi. Stephanie, haihusiani na kujituma au kufanya kazi kwa bidii, bali nani unamjua na connection zako ni zipi. Stephanie, we ni binti mrembo sana na smart, tunaweza kufanya jambo lenye faida kwetu sote. Sijakuelewa. Umenielewa? Stephanie akatoka ofisini amekasirika kinoma. Alipofika nje akampamia mchizi mmoja anaitwa Sean. We angalia unakoenda, una kichaa wewe sio? Ha, wewe ndio unanijibu hivyo mimi? Wewe utakuwa chizi kabisa wewe. Sasa Jeni akawa ametokea na akawa ameamulia ugomvi na mchizi akasepa. Ehe, niambie imekuwaje huko ofisini? Huwezi amini, yule mzee ameniomba nilale naye ndipo abadilishe matokeo yangu. Mbona mshenzi namna hii? Tunatakiwa kumripoti. Haiwezekani, huyu atakuwa na watu tu nyuma yake, watakuwa wanamlinda tu. Basi wakakubaliana watatafuta namna na watajua nini cha kufanya. Upande wa pili, mchizi Shoni anamlalamikia mshikaji wake anaitwa Rafa namna yule binti alivyokuwa anamfokea baada ya kugongana naye, na hapo chuoni hakuna mtu ambaye amethubutu kumuongelesha yeye namna ile. Kwa kifupi, jamaa ni ndoto ya kila msichana hapo chuoni. Sasa mchizi akampanga mshikaji yake kwamba hatuacha ili swala lipite hivi hivi, lazima atafanya kitu tu. Ila Rafa akampanga labda yule demu alikuwa na siku mbaya tu leo. Sasa hostel huku Jeni analalamika kinoma, amechoshwa na haya ma assignment kila siku. Ehe, unasoma huo ukurasa kwa dakika 5 sasa hivi, kuna tatizo? Hapana, usitaki kuniambia unamfikiria Mr. Ade. Jeni, yule mzee amefanya maisha yangu pale chuoni kuwa magumu sana. Na sijui hata nimemkosea nini yule mzee. Steph, naelewa, ila utakiwa kumfikiria yeye tu, yache apite tu. Sasa kidogo mlango ukagongwa. Kuna mtu unamtarajia? Hapana. Sasa atakuwa nani? Jeni akaenda kufungua mlango na kidogo akarudi na kipasel. Kuna mzigo hapa na una jina lako, inaonekana kuna mtu anakufikiria. Jeni akawa anamforce Steph afungue kile kipaseli, ila Steph akawa anawaza vipi kama akiwa Mr. Ade ndo katuma huu mzigo. Akakuta na kimemo humo ndani kimeandikwa kwa ajili ya kufanya siku yako ya leo iwe poa. Chocolate kama zote. Jeni anafurahia tu, akakopoa zote aishi nazo. Kwa nini alete huu mzigo bila jina lake? Labda atakuwa anaona aibu au anataka uendelee kukisia tu. Jeni anakula tu. Utawekewa sumu wewe. Anaelewa kwanza, ndo kwanza hata mwenye zawadi anamkatazia. Sasa Sean na Rafa wakaja kwenye mgahawa ambao Steph anafanyia kazi, na Rafa akawa anampanga mshikaji wake, wea mzee, umekiona iko chuma hapo, mtoto mkali balaa, hebu mcheki kwanza. Ila mchizi anajifanya yuko bize kinoma, hataki kumwangalia kabisa. Sasa Stephanie akaja kuchukua oda na Rafa akaagiza juisi na mchizi akadai aletewe maji tu. Bro, huyu demu yuko moto balaa. Shh, ndo yule demu.
Nayemzungumzia yule. Yupi? Stephanie. Mbona anaonekana binti mzuri tu kwangu. Subiri tuone. Na bidada akawa ameleta oda zao, akawa ameweka pale na anasepa. Niwekee maji kwenye glasi. Stefan akawa anaweka maji kwenye glasi na mchizi akamtikisa mkono makusudi tu. Bidada akamwagia maji. Unaona, si nilikuambia? Hapana, ni bahati mbaya tu, umefanya vya kutosha, tuondoke bwana. Mchizi akasepa. Rafa akampoza tu bidada na yeye akasepa. Sasa akarudi nyumbani anacheka kinoma, kisasi chake kimetimia. Umeona ule uso wake, amevurugwa kinoma. Una uhakika una furaha? Ulimwangalia vizuri ule msichana pale, alikuwa karibu na kutoa machozi. Wakati mwingine nawaza hata usiku nalala vipi wewe, muda wote ni unawachokoza watu tu. Unajua ulichokifanya kinaweza kumpotezea kazi yake. Sikufikiria hilo. Ndo shida yako, huwa ufikirii. Unachokijua wewe ni kuchomoza na kuzama kwa jua tu. Mchizi akakubali kuwa amekosa na atatafuta namna nzuri ya kuomba msamaha. Sasa Jeni yuko darasani, Stephen amekuja wa moto kinoma. Angalia, amenifelisha tena, yani mimi ni wa kufeli tu kweli. Nimekusanya kila kitu na nimekagua vizuri kabla sijapeleka kwake, ila nimefeli kweli. Jeni anamtuliza shoga yake apoe, na akawa ameingia shoni pale. Stephen analalamika tu, wewe nini tena? Ha? Umekuja kunidhalilisha kama ulivyofanya ile siku, sio? Hebu toka hapa tafadhali, toka. Mchizi akasepa. Wewe kijana na shida gani? Unajua huu ndo mwaka wangu wa mwisho, naendelea kufeli tu. Ila inaumiza sana, unafanya kila kitu alafu mtu anakufelisha tu bila sababu za msingi. Mjue tu wanachuo ndo wanapitiaga mengi sana huko vyuoni. Sasa Shoni akampanga Rafa namna ambavyo Steph alikuwa anaonekana na hasira sana leo. Ana imani kuna kitu nyuma yake na sio yeye kwamba ndo tatizo, anahitaji kumfahamu vizuri. Sasa Stephanie yuko zake anapiga msuri, Jeni akaja na kipaseli chake. Najua huu sio muda sahihi, ila kipi kinaendelea kati yako wewe na Sean? Tafadhali tafadhali Jeni, usimwongelee huyo kijana msumbufu. Hivyo unahisi nini kitaendelea kati yetu? Wewe hujui tu namna mabinti wanavyopagawa naye pale campus. Ndo mfate sasa, ana kitu gani special? Sawa, ila kuna zawadi nyingine leo. Wacha nione nini kimeandikwa. Na imani hii itakufanya uwe na furaha na kuondoa stress. Uwe na usiku mzuri princess wangu. My princess. Unajua huyu jamaa ni mtu poa sana. Confession. Jeni ni anafurahia mazawadi kutoka kwa mtu asiyejulikana. Na Stephen anaonekana ameanza kumuelewa huyu mtu wa zawadi. Hebu kwanza tujiulize, vipi kama akiwa ni Mr. Ade itakuwaje? Isije ikawa ndo mbinu zake hizi. Jeni akakwapua mfuko mbio. Wewe Jeni wewe, utakuja kula limbwata wewe. Sasa Stephanie ni multipurpose, yaani anafanya kazi kibao ili kuendesha maisha yake na kujilipia ada, na hapa chuoni leo anafanya zake miamala hapa. Na mchizi akaja kuunga mstari apate huduma, na zamu yake ilipofika, bidada yuko serious kinoma, yaani mchizi akimuongelesha wapi, bidada hana muda naye. Hivyo unawezaje kufanya kazi mgawani na hapa na masomo pia, unajigawa vipi? Haya kuhusu, fata kilichokuleta uondoke, sitaki vurugu, toka hapa, nitakushtaki. Mchizi akaona mambo yanakuwa mengi akasepa. Akaja kulalamika kwa mshikaji wake kwenye gari namna bidada alivyokuwa mbogo leo. Sasa Shoni akaja tena mgawani kwa bidada. Habari, nikusaidie nini? Sitaki chochote, nataka kuzungumza na wewe tu. Kama unavyoniona, nipo kazini. Niite kama utahitaji kitu. Stephanie, tafadhali naomba dakika moja tu, sitokula muda wako. Sawa, niko hapa kwa ajili ya oda yako. Kama uagizi chochote naomba niende. Basi naomba juisi ya baridi. Basi juisi ikaletwa. Kuna chochote unahitaji? Naomba kuzungumza na wewe tafadhali. Utanifahamisha kama unahitaji chochote. Stephanie, nifahamishe kama unahitaji chochote saa. Bidada akasepa. Shoni anamzumu tu bidada namna alivyokuwa mkaksi. Sasa mchizi kwani aliondoka, alimsubiri bidada hadi mida ya usiku anapoondoka. Kwa hiyo umenisubiri hapa muda wote huo? Ndiyo. Nimekufanya nini wewe? Au nimekukosea nini? Nataka tu kuongea na wewe. Nimechoka, nataka kwenda nyumbani. Basi acha nikupe lifti. Usijali, niko sawa. Ni usiku na sidhani kama utapata usafiri wa kukupeleka nyumbani muda huu. Acha nikupeleke. Stephanie akakaza, mwisho ikabidi tu akubali bana. Sasa baada ya kumfikisha mtaani, Stephanie anamshukuru mchizi kwa msaada wake wa kumleta nyumbani, ila mchizi anamuomba msamaha kwa kile kilichotokea ile siku. Anaomba msamehe tu, na bidada akamsamehe mchizi. Subiri kidogo. Mchizi akaenda kuchukua simu yake kwenye gari. Naweza kupata namba yako? Subiri. Kwa sababu umenipa lifti unahisi moja kwa moja unastahili namba yangu, sio? Sielewi kwa nini nikupe namba yangu. Nilihisi tumekuwa marafiki. Hapana, asante tu kwa lifti na usiku mwema. Bidada akasepa. Shoni akabaki anashangaa tu. Sasa kumbe Jeni alikuwa anawazumu kwa dirishani. Ehe, kwa hiyo una mahusiano alafu unanifisha shoga yako, sio? Bidada akampanga hakuna kitu, ni alimpa lifti tu. Ndio yanaanzaga hivyo hivyo, baadaye walete. Vipi mpenzi wetu wa siri leo ameleta nini? Maua au chochote? Ipe details basi. Hajaleta chochote leo, labda ameamua kupumzika na wasiwasi sana kama yuko salama au la. Ehe, unaleta mambo ya Telemundo hayo. Kwa hiyo unasubiri ajitokeze, sio? Stephanie ni kama anamuelewa huyo mchizi anayetumaga zawadi. Mchizi wa zawadi mpaka leo hatujamjua ni nani. Tuendelee kutazama, labda atajitokeza huko mbele. Stephanie akiwa amepoa na Jeni wanasoma zao kidogo, akaja Sean. Habari yako? Safi. Unaitwa nani? Oh, hajui jina langu. Naitwa Jeni. Oh, Jeni. Naomba dakika kadhaa nizungumze na rafiki yako. Kwa hiyo unamtoa rafiki yangu? Haina shida, utanikuta huko mbele au nitarudi. Kwa kuwa umenisamehe, na sisi tunaweza kuwa marafiki na tukajuana zaidi. Yaani nataka nikujue kiundani zaidi, unapenda nini na kila kitu. Oh, speech nzuri. Kwa hivi ndivyo unavyoambiaga mademu zako, ila unaonekana hatari sana wewe. Hapana bana, mchizi akasema. Kwa hiyo umemwambia hauna, kwa hiyo umemwambia una boyfriend. Kwa nini sasa? Sijamwambia nina boyfriend, ila sijataka aconfirm kuwa niko single. Kwa hiyo una mwanaume ambaye simjui. Mr. Anonymous sio mtu kwani? Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kuwa loyal kwa Mr. Anonymous ambaye wiki sasa ameacha kukutumia zawadi? Hapana, ila bado nina taswira yake. Unajua Shoni ni ndoto wa kila msichana hapa chuoni, halafu unakuja kuongea ujinga hapa. Unaweza kuwa naye kama ukitaka. Aha, basi msukumie upande wangu. Sasa yule mtuma zawadi ndio Mr. Anonymous. Tumejua jina lake tayari, bado kuona sura yake. Sasa Stephanie ameferi kwa mara nyingine na amekuja kulalamika kwa Mr. Ade. Hajui cha kufanya, amefanya kila kitu kwa usahihi, ila anaferi tu. Stephanie, unajua cha kufanya tayari, sawa? Unanisaidia na kusaidia pia. Sasa nakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu nifanyie fair. Huu ndo mwaka wangu wa mwisho, nikifeli kozi yako sito graduate, tafadhali. Stephanie, unajua cha kufanya, unajua namna ya kujisaidia mwenyewe. Mzee akachukua business card akampa bidada, akajifikiria akiwa tayari atamwambia. Mzee ni anatabasamu tu, fisi maji huyu. Watu kama hawa hawatakiwi kabisa kupewa mamlaka humo vyuoni. Stephanie alikuwa amenyongea kinoma, yani hajui nini afanye. Niambie kitu, hivi ungevaa viatu vya Stephanie, kipi ungefanya kwenye hali kama hii? Sasa mchizi akawa amemchukua bidada wakaenda maeneo kupumzisha akili na nini, na mwamba akampanga bidada kuwa akiwa na shida yoyote ile ya kifedha amwambie atamsaidia. Na huku leo Jeni akampanga shogake kuwa amepata namna ambayo wataweza kumfanya Mr. Ade aweke sawa matokeo yake bila kulala naye, ni kwamba inatakiwa alipe pesa naira 300,000. 300,000 ni pesa nyingi sana, ila akasema acha afikirie kwanza, anatoa wapi hizo pesa. Sasa Shoni bana anamuelewaga sana Stephanie kwa sasa, na leo anajiuliza kwa nini bidada kama wiki hivi hajafika shule, ana shida gani? Na Rafa akamwambia si anapafahamu kwake, aende tu akamjulia hali. Sasa na mchizi akafunga safari moja kwa zote hadi mtaani kwao na Steph. Sasa Stephanie akawa ametoka nje kukutana na mtu wa delivery ambaye huwa analetaga zile zawadi. Akawa amepokea kamfuko chake hapo, ana furaha vibaya sana. Hivi wanawake mnapendaga hizi mambo eh? Hey. Sasa mchizi akashuka kwenye gari, bidada akamfuata pale, hai, unafanya nini hapa? Ha, nilikuja kumwangalia rafiki yangu hapo, nikaona nije nikuone. Niko sawa, usijali. Naona kuna mtu tayari anajali kuhusu wewe. Au wengine ndani? Hapana, naenda, naona uko sawa. Mchizi ni wivu tu ndo unamsumbua hapo, akasepa. Sasa akaja kulalamika kwa Rafa kwamba bidada ana mwanaume wake, amemwona anapokea zawadi kabisa na ana furaha. Lile tabasamu sio la kirafiki, yani kuna kitu kinaendelea kabisa. Mchizi akampanga sio kama unavyodhani, Labda ni rafiki tu ameamua kumtumia zawadi. Sasa Nashoni akadai kwamba kuanzia sasa hataki tena ukaribu na Steph, anachukua 50 zake. Sasa kidogo Steph akaja na shoga yake, wakasalimiana pale, mjomba akaitikia kinyonge, alafu akasepa. Stefan na shoga yake wakabaki kushangaa tu, hawaelewi. Jeni akaropoka, labda umemkataa. Sasa leo Stefani akampanga shoga yake kuwa amepata kazi ya upishi kwenye moja kati ya nyumba na atakuwa analipwa naira 200,000 kwa mwezi, hivyo ataacha kazi ya mgawani ile aweze kulipa pesa anayotakiwa kulipa Mr. Ade ili aweze kumaliza chuo kwa usalama zaidi. Jeni alikuwa na furaha kinoma, yani shoga yake atakuwa huru sasa. Sasa upande wa pili mchizi ana huzuni kinoma, yani hayuko sawa kabisa, anamuwaza sana Stefani, ila anakaza kwa mchizi wake kwamba amuwazi bidada, na mchizi akampanga amwache mwenyewe kwanza. Sasa upande wa pili leo ndo siku ya kwenda kukutana na mjomba mtuma zawadi. Bidada anajiandaa kwenda kumuona huyo jamaa, akajiuliza vipi kama asiponipenda? Nani asikupende wewe mrembo kama mwali wa Kimakonde? Hujui tu. Na akamwambia amenitumia namba nimtumie SMS nikifika huko. Na bidada akamwambia usiwe na wasiwasi shoga yangu, kwa kuwa nimechagua mgahawa ambao naufahamu. Sasa bidada amefika mgawani, amepoa bwana. Akawa ametokea Shoni na wakasalimiana. Unafanya nini hapa na umevaa namna hii? Namsubiria rafiki yangu. Oh, boyfriend wako? Hapana, bado haijakuwa hivyo. Na wewe unafanya nini hapa? Rafiki yangu amenileta kwenye blind date. Wewe blind date, kipenzi cha wasichana wa chuo. Ah, ngoja niende, sije boyfriend wako akatuona pamoja. Sasa mchizi akasepa. Sasa Stephanie akatuma SMS ikajibu kwa mchizi, akastoka, akaona usimtanie, akatuma ya pili imo tena kwa mchizi. Wakabaki kushangaana tu. Ha, hii haiwezekani, sio kweli, haiwezekani huo Mr. Anonymous. Mchizi akadai acha mpigie mshikaji wake kwanza. Sasa msije mkashangaa kwamba watu walikuwa na ukaribu lakini hawana namba za simu. Tukumbuke kwamba bidada alimkazia mchizi kumpa namba zake za simu. Basi taharuki ikatanda hapa. Sasa ikabidi wakubaliane wayazungumze tu, na bidada akamwomba mchizi amwambie kuhusu maisha yake. Akamwambia kuwa amelelewa na babake, kwani mama yake alifariki akiwa na miaka 6. Tangu hapo ni yeye na baba yake tu hadi hapo alipofikia. Na bidada naye akasema kuwa yeye anafanya kazi kwa bidii ili kuendesha maisha yake kwa sababu hana backup yoyote ile. Na mchizi akampanga kuwa hata bila mshikaji wake kumseti kwenye hii deti, angemfuata mwenyewe na kumwambia kuwa anampenda. Ila bidada akamwambia kuwa wataona atakavyokuwa, na wakawa wapenzi rasmi kutokea hapo. Taarifa zikafika kwa mpambe Jeni, alifurahi kinoma kugundua kuwa Mr. Anonymous ni Shoni. Kwa hiyo zile chocolate zote na zawadi, hehe, anacheka vibaya. Na upande wa pili Rafa akampanga mchizi kwamba yeye ndo alikuwa anamtumia zawadi bidada. Alipoona tu mchizi kuwa anamuongelea sana, akajua kuwa anampenda, hivyo akaamua kufanya hivyo na anatakiwa kupewa maua yake. Yeye ni genius sana. Sasa wakazidi kuwa karibu huku akijaribu kulikuza penzi lao, au sio? Eh, inatakiwa hivyo. Na leo mchizi akaomba mkisi bidada. SMS ikawa imeingia kwenye simu ya bidada, alafu akasepa. Wanaenda getoni kwa mchizi, wanacheza karata pamoja. Unajua nini? Love is a beautiful thing, you know? Ila ukimpata wa kupendana naye. Kuna watu tuna experience mbaya sana kwenye hii kitu inaitwa mapenzi. Tusiende mbali. Sasa simu ya bidada ikaingia SMS, akaaga chap chap akasepa. Mchizi anashangaa tu, inakuwaje hii? Angalia nani yuko hapa. Steph, tangu upate boyfriend nimesahau kabisa kama unaishi hapa. Mi nafanya kazi, kazi yangu mpya ndio inaniweka busy, sawa? Sawa, kazi mpya. Na Stephanie akampanga Jeni kuwa hawezi kumlipa Mr. Ade pesa. Ana mpango wa kufanya kitu ambacho atajutia maishani mwake. Lakini hatukuambiwa mpango wao. Sasa Steph akaja kwa Mr. Ade. Ah, nimesikia una mpango wa kunilipa. Ndiyo, na ndo nakusanya kusanya hiyo pesa. Unajua hutakiwi kujisumbua kabisa. Kama hauna pesa unajua nini cha kufanya. Subiri kwanza. Au kwa sababu nilikwambia tukutane hoteli ndo maana hauko comfortable. Unachotakiwa kufanya ni kufunga mlango, kila kitu kinakuwa sawa. Uwe ni binti smart sana, unajua cha kufanya. Ni muda mchache tu na ni matokeo yako yanabadilika, hakuna kuongeza tena mwaka. Siwezi kufanya hilo saa. Ukitoka kwenye ule mlango pale, matokeo yako yatabaki kama yalivyokuwa. Bidada akachukua begi lake akasepa. Mzee anacheka tofisi maji huyu.
Sasa wakawa wametoka nje wana furaha kinoma, yani umefanikiwa kumrekodi mzee. Sasa Shoni amepoa na mshikaji wake, kuna mrembo mmoja hivi akaja, huwa anamkrashi sana mchizi, akamsalimia pale, anajibebisha kinoma. Sasa mwenye bwana wake si ndo akaona, usiniambie je ni mpambe sasa, hauoni kama girlfriend wake kasimama pale? Girlfriend we kipofu sio? Basi sasa hivi ndo umejua toka. Rafa ameatoa macho kinoma. Siongei na wewe, naongea na Shoni hapa. Mimi sijui cha kusema, girlfriend wangu kashasema sepa, basi usepe. Rasha akasepa bana, watu wanafurahi tu, wakamwaga Jeni wanasepa. Hivi nyie watu tangu mwanze kudeti sina muda na rafiki yangu kabisa. E, sasa siharuke na mchizi hapo. Kuna kitu nataka kukuambia. Sawa, nasikiliza. Kuna lecturer anataka nilale naye kama nataka kufaulu kozi yake. Kwa hiyo kuna mwanaume unaye, sio? Unajua nilikuwa naona simu inaita ghafla, unaondoka unaenda kumuona. Unaongea nini wewe? Usiongope tafadhali, nilikufuata na nikakuona na mwanaume. Ulinifuata? Sikia, najua wasichana huwa wana wanaume wanawapa pesa na kuwasaidia huko nje. Haina noma, usijali wala nini. Wewe niambie tu. Kwa hiyo unamaanisha nasaidiwa na mwanaume alafu nalala naye kama malipo, sio? Bidada akawa ananyanyuka anasepa na kidogo anaingia Mr. Ade. Baba. Sasa Steph na mzee wanashangaana. Subiri, umemhitaji huyo? Sorry, Stephanie, kutana na babangu. Baba, kutana na Stephanie. Ni nani huyo Shoni? Girlfriend wangu. Oh, like father like son. Naona sote tumeona kitu kizuri. Tutaonana shule Stephanie. Mzee akasepa na Stephanie naye akasepa. Huyu mzee alitaka kulala na mkwewe. Mchizi akaja nyumbani kwao Stefan, ila bidada akagoma kuja kuzungumza naye. Na Jeni akampanga shoga yake amwambie mchizi ukweli, ila bidada anaogopa sana, kwa maana mchizi alimpoteza mama yake, amebaki na mzee wake tu, anamhurumia sana. Jeni akamwambia lazima avune alichokipanda. Samahani Stefani, hicho sicho kilichonileta hapa Shoni. Niko hapa najaribu kukuambia babako Dr. Ade ananinyanyasa kila siku akitaka nilale naye ili arekebishe gredi zangu, na uhakika umekosea, hawezi kuwa baba yangu. Sawa, najua. Na akamsikilizisha audio ambayo alimrekodi mzee, na hii naipeleka kwenye uongozi wa chuo. Amefanya hivi kwa wasichana wengi sana. Naomba futa hii sasa hivi, itamharibia baba yangu. Nitaongea naye atarekebisha matokeo yako please. Mchizi alimuomba sana Stefani afute, ila bidada akakaza na akasepa. Sasa Shoni akaja moja kwa zote hadi ofisini kwa baba yake. Aliwaka sana, kwa nini mzee anakuwa na tabia mbaya namna hii? Ila mzee alikuwa anakataa kwamba hajafanya hicho kitu, na mchizi akamwambia anayo sauti yako kwenye simu yake. Mzee likampiga na akampanga kijana wake, kwa kuwa yule ni girlfriend wake, ana uwezo wa kumshawishi akaifuta, itamharibia kila alichokijenga, kitakufa ikifika kwenye uongozi wa juu. Hivyo afanye hivyo, aende akamwambia aifute. Ndo analijua leo kwamba litamharibia fisimaji mkubwa. Sasa mchizi alivurugwa vibaya mno, yani hajui cha kufanya. Mzee akamwita Stefan na akamwomba afute audio. Najua unampenda sana kijana wangu na yeye anakupenda pia. Unahisi utapata nini ukiharibu jina la familia yangu? Na unadhani nitakupokea kwa mikono miwili kama mkuu wangu? Fanya maamuzi mazuri. Bidada akamwambia liwalo na likawe. Kuhusu kijana wake anajua atamalizana naye vipi, alafu akasepa. Sasa swala lilipofika kwa mwanangu Rafa, akamwambia mchizi wake aweke mbali ubaba na amweke mbali Stefani, alafu asimama yeye kama yeye, angechukua uamuzi gani kwenye hili swala. Mchizi akapewa taski ya kufanya hapo kwenye swala kama hili, na akawa amemfuata Stefani akamuomba msamaha na akamwambia uamuzi wowote ule atakaochukua yeye yuko pamoja naye, hawezi kumwacha, afanye chochote kile kwenye hili swala, yeye yuko upande wake. Ah, true love. Sasa mzee leo amekuja nyumbani amefula vibaya. Sean! Yes. Hivi unajua hili swala limenikosti kiasi gani? Bodi ya shule imenihukumu kwa unyanyasaji wa kingono. Mchizi anamzumu tu mzee. Unajua imeniharibia namna gani keria yangu na jina langu pia, kwa sababu tu umeshindwa kumzuia girlfriend wako kama ulivyofanya kwa mama, sio? Na leo nimejua kwa nini aliondoka. Ulitakiwa kuwa mwalimu uwaongoze, lakini umefanya nini kwao? Umewatumia wanafunzi wako. Sikiliza, umepanda mahindi usitegemee kuvuna maharage. Mchizi akasepa. Mzee alimkata jicho Lakini alikusaidia chochote leo? Sasa mchizi aliamua kusimama upande wa mpenzi wake na wanafunzi wote ambao wananyanyasagwa kingono pale chuoni, na penzi lao likaendelea kama kawaida, maisha ya furaha na amani. Hadi kufikia hapa nimeumaliza huu mzigo kuitwa Campus Love. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Nikusii tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na usisahau pia kushare kwa marafiki. Nibambe, nikubambe zaidi. Mimi naitwa Majis Junior. Till next time. Ciao.